أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tuendelea na darasa yetu ya tarikh kupitia hikmatu min tarikh ma baina wafati nabii sallallahu alayhi wasallama ila maqtal al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu sana 61 hijri. Mlango tulionao hivi sasa ni katika historia fupi ya khalifa wa pili wa Kiislamu, naye ni Al-Faruq Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Tukiwa tumeshaangalia al-mabahath al-awwal ambaye ilihusika zaidi na historia fupi ya Umar, na hivi sasa al-mabhathu thani tunaangalia ahamu al-ahdathi fi khilafati Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, matukio makuu ambayo yametokea au yamefanyika au ameyafanya Umar radhiyallahu ta'ala anhu katika uongozi wake. Kama tunavyotambua ya kwamba Umar radhiyallahu ta'ala anhu ni kiongozi wa pili baada ya Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu katika uongozi ambao walichukua na kurithi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makhalifa. Kwa hivyo hakuwa na jingine Umar zaidi ya mwendelezo pale alipopaacha mtangulizi wake. Kwa hiyo Umar akaona kwamba Abubakar aliweza kupambana na vita vya ndani na akafanikiwa kwa 100%. Akaanza mapambano nje ya Uislamu kwa maadui walikuwa nje na akapiga hatua kubwa sana, lakini Umar akawa ni mwenye kuendeleza katika mapambano hayo ya vita nje ya Uislamu. Na ndio maana tukio letu la mwanzo leo ambalo limewekwa hapa ni katika matukio makubwa sana ambayo yametokea wakati wa ukhalifa wa Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, nalo ni mawqiyatul Qadisiyya fi Muharrami tarikh arabi ashara Hijri. Tukio lilotokea Al-Qadisiyya, mawqiyatul Qadisiyya, sehemu hiyo ambayo tukio lilitokea ilikuwa mwezi wa Muharram tarehe 14 Hijri. Anasema mwandishi wetu wa kitabu, Azama Umaru radhiyallahu ta'ala anhu ala ghazwi al-Iraqi binafsihi. Umar aliazimia yeye kama yeye kwenda kuendeleza mapambano ambayo aliacha Abubakar mtangulizi wake huko maeneo ya Iraki. Iraki wakati huo ilikuwa miongoni mwa tawala kubwa duniani ambazo zimeshikwa na kambi ya Wafurs, Roman Furs, Persia inaitwa wakati huo. Kwa hiyo ilikuwa ni maeneo matawala za watu wakina Rustum. Kwa hiyo Omar yeye kama yeye akaazimia yeye mwenyewe aende na akaongoze mapambano kupigana katika upande huo. Wastakhlafa ala almadina Ali ibn Abi Talib, na akamweka kuwa kiongozi asimamie majukumu pale Madina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Kamweka kwamba wewe simamia hapa, baki hapa. Yeye kama yeye atoke aongoze jeshi kwenda kupambana huko maeneo ya Iraq. Faqala Abdurrahman bin Auf, akasema Abdurrahman bin Auf radhiyallahu ta'ala anhu, naye akiwa ni miongoni mwa wale bashiri wa pepo watu 10, Abdurrahman bin Auf akiwa miongoni mwa hao, akasema inni akhsha in kusirta an yad'ufa almuslimuna fi sa'iri aqtari al-ardi, mimi nachelea iwapo wewe utakasim, utagawa, ukaondoka kwenda kwenye vita hapa Madina ukamwachia Sayyidina Ali, basi kwa nafasi yako wewe ni kiongozi mkuu, wewe ndio kia mambo yote utazame wakati mmoja, ukienda huko utaangalia moja tu. Kwa hivyo bila shaka sasa baadhi ya maeneo yatadhoofu. Kwa hofu hiyo mimi nahisi rai hiyo tofauti na ulivyoona wewe. Wa inni ara, mimi naona ili pasitokee kudhoofu, yani kuishiwa nguvu Waislamu na kuweza kutawaliwa, basi katika baadhi ya miji mingine ukiacha hapa tulipo, mimi naona antabaatha rajulan, umpeleke mtewe mtu maalum, yeye ndo aende ukasimamia mapambano huko. Watarjia anta ila almadina, wewe urejee hapa katika mji wa Madina, ukae hapa kwenye headquarter yako kuongoza mambo. Huu ni ushauri na wazo ambalo amelitoa Abdurrahman bin Auf radhiallahu ta'ala anhu, na yeye ameshamteua Saidina Ali au ni kiongozi wake au akae pale kusimamia hayo. Kwa bado tunajifunza vitu ndani ya tarehe yetu hii kwamba si kweli kwamba Saidina Ali alikuwa ni adui mkubwa wa Umar ibn Khattab, na si kweli kwamba Umar amenyang'anya madaraka kwa Saidina Ali na Saidina Ali haiko radhi katika hilo kama wanavyodai watu wengine. Si kweli. Kamweka, chukua nafasi, kaa hapa. Rai hiyo ya Abdurrahman ibn Auf Umar alipokea vipi? Anasema mwandishi wetu, fastaswaba Umaru wa baqi sahaba ra'ya Abdurrahman ibn Auf. Fastaswaba Umar, tukaneno sawab, jambo lilikuwa sahihi. Kwa hiyo akaiona ni sahihi yeye Umari na baki ya masahaba, rai ya Abdurrahman ibn Auf, kaona rai hiyo ni rai sahihi. Waqala Umar, Umar akasema faman tara an nab'atha. Sasa Abdurrahmani, bila shaka utakuwa wewe ushamuona ambaye anastahiki tumpe nafasi kwenda kule. Yani mara nyingi Muislamu unapoona tatizo, basi mara nyingi sana kabla ya kutoa rai uwe una rai nyingine baada ya rai hiyo ya kwanza. Yani ipi? Unapokosoa basi uoneshe njia ambayo unahisi sahihi baada ya hiyo ambayo umekosoa. Lakini kama utakosoa alafu ukaacha unyosha njia sahihi, bado unakuwa hujafikia lengo kwa namna ulivyokusudia. Kwa hiyo kama kweli umeona hivi sivyo, utakuwa una mbadala ambao ushauona. Kwa hiyo kama hujaona, maana itabidi uachane bali na rai ile ile, uache vile vile, lakini unaona huyu haiwezekani, lakini huyu anafaa zaidi kufanya hivi na huyu akabaki hapa. Kwa Ina maana alipoona kwamba wewe ubaki hapa, hakutoa rai ya pili. Sasa anasubiri, pengine na yeye ameona, lakini akaona yeye ndio mwanzo, basi anaweza wewe mwenyewe akasema basi nitampelekeza fulani. Lakini sasa muhusika naye akaona nahisi Abdurrahman ibn Auf kwa kuwa amepatia hili, bila shaka hata hiyo ya pendekezo nani munasib atakuwa amemuona vizuri, ngoja nimpe nafasi. Na hii ndiyo miongoni mwa sifa ya kiongozi. Kiongozi ili aweze kufanikiwa, mara nyingi sana atazame katika wanaongoza nani munasibu katika pahala fulani, nani anafaa katika pahala fulani, si tu kuangalia upenzi zaidi au kuangalia muhali zaidi. Angalia nani anastahiki pahala fulani kwa maslahi makubwa ya umma, si mimi wala mwingine yote. Halafu namteua kwa uweze, kwa nafasi kwamba huyu anaweza, kwa sababu siku zote idha usna al-amru ila ghairi ahli fantadhir saa, jambo akipewa si stahiki basi subiri maharibiko tu, kiyama hicho. Miongoni mwa dalili za kiyama na maharibiko basi ni swala hilo. Kwa hiyo Umar akamuuliza mwenye Abdurrahman bin Auf, faman tara an nab'atha, wewe unamwona nani tumteue na tumtume aende kusimamia huko? Kama Abdullah ibn Abbas alipotokezea Masruku mwanafunzi wake ambaye yeye ni tabi yake, yeye ya Abdullah ibn Abbas ni sahaba na ana dua ya Mtume salama. Masruq aliposikia rai na fatwa ya shekhe wake amekitoa kwa mwanafunzi aliyeuliza kwa swala ambalo kwa bwana, mimi niliweka nadhiri fulani, ningefanikiwa ndaua mwanangu, lakini nilifanikiwa nimeshindwa kumuua mwanangu, kwa hivyo ni nini kafara nadhiri yangu? Abdullah ibn Abbas akamwambia tafuta ngamia 100 wachinje, itakuwa ni kafara nadhiri yako. Sasa mwanafunzi Masruq akiwa pembeni ambaye ni tabi, kaona lile, katoa maelekezo kwa shekhe wake, akamwambia bwana huyu bwana namtambua sana kwa hali na mazingira alikuwa nayo, si rahisi kumudu na kutoa ngamia 100. Akaona rai yake ni nzuri kwa mazingira ambayo ameona, mimi yeye hakuyatazama mazingira hayo. Kwa hivyo akamuuliza, fama ra'yuka ya Masruq, sasa wewe una rai gani Masruq? Akamuuliza, hao ndo maswahaba. Akasema mimi ninavyohisi mwanaye huyu si bora kuliko Ismail, kwa hivyo yeye atoe tu kondoo mmoja iwe ni kafara nadhiri yake. Hawakuona haya maswahaba katika hili, ila walihisi kwamba huo ndo utu, kwamba wao ni binadamu, yuko mwenye Mola ambaye yeye hakosei, anavyoona yeye ndio sahihi. Lakini sisi wanadamu, sisi hatuko hivyo, tuna kasoro na mapungufu, hatuoni zaidi. Ili tuweze kutoa, nataka niwe na muono fulani. Sasa kama kule sikuona, mwenzangu ameona, basi anaweza kafanya. Wao hawakuona ni kasoro wala aibu, lakini leo sisi hatuwezi hayo. Ndio maana ikhtilafu zetu zimekuwa ni strong, hatubadiliki kwa sababu tunaona ni aibu kuchukua rai ya yule nikaacha rai yangu mimi, naonekana sijui, hadhi yangu itapungua, tumekosa ikhlasi, tumekosa kujua zetu tulikuwaje, hatufanikiwa Uislamu. Kwa hivyo Abdullah ibn Abbas aliposikia rai hiyo akamwambia kijana muhusika, fatwa yangu iache, weka pembeni, piga kiwambazani, chukua rai hii ya Masruku, katafute kondoo mmoja. Shekhe ndo anatoa maamuzi kwenye kadamnasi ya watu, lakini alimuuliza mwanafunzi wake, kampa rai yeye, sasa ndo akatoa maamuzi, watu wote wasikie, kachinje kondoo mmoja badala ngamia 100. Kwa hivyo na hapa Umar anamwambia, unaona nani tumpelekee? Faqala Abdurrahman bin Auf, al-asadu fi barathinihi, simba kwenye ngome yake, simba kwenye ngome yake, yani pahala pake husika. Saadu ibn Abi Waqqas, huyu ndo al-asad fi barathinihi, apelekwe Saadu ibn Abi Waqqas. Faradhiya Umaru, Umar akaridhia rai hiyo. Wa kharaja Saadu ila al-Iraqi, Saadi akatoka kuelekea Iraki, fi 4000 wa qila 6000, alikiwa na wapiganaji 4000, wengine wanasema 6000.
Baina ya 4000 na 6000, katoka kuelekea upande wa Iraq. Waqala Umar, na Umar akasema sasa wallahi la armiyanna muluka alajami bimuluki alarab, ntawavamia na kuwashambulia na kuwapiga wafalme wa Kiajami, yani sio Waarabu, kwa kutumia wafalme wa Kiarabu. Wa amara Sa'dan, akamwamrisha Saadi an yaj'ala al-umara ala al-qabail, atengeneze viongozi kwa makabila tofauti. Wa yuaidahum al-Qadisiyya, na awaidi kwamba mkutano tunaelekea Al-Qadisiyya kwenye mapambano. Hiyo ndo kazi ambayo Umari alimpa Saadi afanye hivyo, tengeneza kikosi, wewe ndo amiri jeshi mkuu wa kikosi hicho, mwendeni huko. Saadi akayafanya hayo, wakaondoka. Wakana fi hadha aljeish min as-sahaba, ilikuwa jeshi hili miongoni mwa masahaba 300 wa bid'a ashara, ilikuwa idadi yao ni kiasi cha 300 kama na 17 hivi, haufiki na 20, 300 kama na 17. Bid'a ni idadi ya 3 mpaka 9, yani haifiki 10. Kwa akisema wakana fi hadha aljesh, na jeshi hili la watu 6000 mina sahaba, miongoni mwa sahaba ni 300 wa bid'a ashara, ni idadi ya masahaba 310 na kadhaa, yani 117 na wastani kama huo. Wa minhum 70 badriya, na katika hao maswahaba watu 70 walioshiriki katika vita vya Badri. Wa ma'ahum akthar min 700 min abna'i sahaba, pamoja na hao kuna zaidi ya 700 ambao ni miongoni mwa watoto wa maswahaba. Wajitamaa ar-ra'yu wal-furs ala Rustum, na rai ya Wafursi ikakusanyika kwa Rustum, yani ndio alikuwa ndio kiongozi wao mkubwa huyo. Hapo ndipo wakashauriana juu ya kadhia zima ya kwamba kuna ujio fulani, watu fulani wanakuja huku. Fakharaja wa ma'ahu 80,000, akatoka huyo Rustum pamoja na yeye kuna jeshi la watu wasiopungua 80,000. Waqila aktharu, wanasema zaidi ya hao. Wale maswahaba wale wapiganaji wa Kiislamu 4,000 6,000, lakini hawa ni 80,000, wengine wanasema zaidi ya hapo. Wa ma'ahu, pamoja naye Rustum 33 fila, walikuwa na tembo wanaokadiriwa kufikia kiasi cha tembo 33. Pamoja na wenyewe idadi yao 80,000, lakini wana tembo 33. Hao tembo ni tembo waliofundishwa namna ya kupambana kwenye vita, wamefundishwa, wanajua namna ya kupambana, wanaochukua na kuwatumia. Na kwa nini wakawachukua tembo? Kwa sababu wanajua kwamba Waarabu wanatumia zaidi farasi, na farasi ni majoga sana ukiona tembo, wanaogopa sana. Kwa hiyo itakuwa rahisi na easy kuweza kuwashinda wale. Kwa hiyo mtu apambane, isipokuwa anasoma na study mazingira ya yule anayekuwa anapigana naye, yuko katika hali gani na yeye aweje. Wabatha Saad Ar-Rabi'i ibn Amir ila Rustum, Saadi akampeleka na kumtuma Rabi'i ibn Amir kwenda kwa Rustum. Ilikuwaje mpaka akataka aende kule? Ninaomba nitumie kitabu kingine kusherehesha vizuri pafahamike hapa. Kampeleka tu huko kwa kutokezea nini mpaka ikabidi lazima apeleke huyu, na si hakuwa peke yake, ndio alikuwa katika viongozi wakubwa kwenda kule, alikuwa miongoni mwa hao. Sasa kabla ya kumalizia kule namna gani, basi tuangalie kidogo ilikuwa kuwaje huyu bwana akapelekwa kule. Katika kitabu kingine ambacho kimetungwa na jopo la maulama Saudi Arabia Kama ni kitabu cha mtaala wanachosomeshea tarehe, basi pameelezwa hapa kidogo kwa urefu namna gani Saadi katika uongozi wake alimteua Rabii ibn Amiri aende katika eneo hilo. Subhanallah. Anasema walamma tawajaha aljaishani, yalipokabiliana sasa majeshi mawili, jeshi la hawa Waislamu na jeshi la hawa kina Rustum. Talaba Rustum min Saadi radhiyallahu ta'ala anhu, Rustum akamtaka Saadi kiongozi wa Waislamu wa jeshi la Islam, an yab'atha ilayhi birajulin aqilin alimin yas'aluhu, kaambia Saadi, niletee mtu mmoja mwenye akili sana, yani ni very intelligent, lakini pia ni mjuzi, mstaalamu, si tu mwenye akili lakini awe pia msomi, aweze kumuuliza. Liannahu kana mutaajiban min haulai alarab, kwa sababu Rustum alikuwa akishangaa kwa hao Waarabu. Malladhi ghayyarahum, kitu gani kimewabadilisha, mbona hawakuwa hivi? Waqad kanu khadi'ina lilfurs, walikuwa hawatiifu kwa Wafursi. Leo wamekuja maana sisi Wafursi, kuna nini? Kipi kimewabadilisha? Wakanat turdihim kamiyat min at'ami hina yajuuna wa yuhajamuna, walikuwa hawafurusi wakiwasaidia Waarabu kwa namna kemkem ya chakula pale wanapokuwa katika hali ngumu ya njaa, kwa sababu eneo leo ni kame sana, na pale ambapo wanapokuwa wanashambuliwa wao Wafurusi walikuwa wakiwasaidia sana. Sasa leo vipi wanakuja huko? Hebu niletee mtu mwenye akili, msomi anayetambua, tukae tuzungumze. Inawezekana huyu tukafahamiana kuliko wengine wote wale. Huo ndo mtazamo wake. Hajui kwamba Waislamu ni watu wenye akili sana, takriban sio mmoja, wote. Saadi akateua mtu munasib anayelingana na jeuri ya yule bwana, aende akutana naye. Si kwa maana kwamba hakuna wengine walikuwa na akili, wote walikuwa na akili wapo, lakini kwa mazingira yale alikuwa mjuzi zaidi na mtaalamu zaidi na anayajua na ni munasib na yule bwana, akamteua. Na hakuwa peke yake, lakini huyu ndo alikuwa kiongozi, ndo msemaji mkuu. Fabaatha ilayhi Saadu radhiallahu ta'ala anhu rijalan min as-sahaba, hakumpeleka mmoja, akapeleka vidume miongoni mwa sahaba radhiallahu ta'ala anhum. Kana minhum, katika waliopelekwa kule alikuwa Rabii ibn Amiri radhiallahu ta'ala anhu, huwa alikuwa miongoni mwa hao. Fadakhala alayhi Rabii ibn Amir, akaingia kwa bwana Rustum. Waqad zayyanu majlisahu bin namarki almudhahaba, wameshapamba ile jilisa yake mheshimiwa huyu katika ile ikulu yake imepambwa vizuri sana kwa mito ya dhahabu, wa mafarishi alharira, na mazulia yalikuwa ya hariri, matandiko ya hariri. Wa adhaharu aliyawaqita wal-laali, wakadhihirisha madini ya yakuti na lulu, yani meremeto mkubwa sana ulikuwa katika nyumba ile. Nyumba ilikuwa na meremeta na ng'ara sana, athami tena yenye thamani, wazina alazima, na mapambo yalikuwa makubwa sana. Wa alayhi tajun, wa alayhi tajuhu alladhi yabharu alabsara, na huyu mfalme Rustum amewekewa taji ambalo taji hilo linameremeta kiasi ambacho linayafanya macho yawe hayaoni vizuri kwa mng'aro ule. Tukitokea ghafla hivi basi macho yako yanapigwa na ule mng'aro, unaweza kuwa huwezi kuona vizuri. Waqad jalasa ala saririn min dhahabi, bwana amekaa kwenye mkiti mkubwa. Sariri ni kiti kikubwa ambacho unaweza ukachegama ukalala, yani sofa kubwa ambalo wewe unaweza ukakaa na ukalala humo. Bwana amekaa kwenye kiti hilo, sofa hilo tena la dhahabu, limepamba vizuri sana. Wadakhala Rabii bin Amir radhiallahu ta'ala anhu, sahaba huyo akaingia, Allah muiradhi, bithiabi ritha, nguo zake ni kuku, yani nguo zime za zamani zimekwisha, yani kama mtu amevaa nguo amefua mara nyingi sana, ime Kwa hiyo imepauka kupita kiasi, afu imeshaanza kudhihirisha hata kutaka kuchanika hivi. Hiyo ndio nguo ambazo alivaa Rabi ibn Amiri akiingia katika nyumba ya bwana huyu. Wa saifin, na upanga wake amekamata, wa tursin, na akiwa na ngao yake amekamata, wa farasin, na farasi wake kasira, alikuwa mfupi akiingia naye. Falamma raa zinatahum, sasa Rabi ibn Amiri alivyoona mapambo yao hawa jamaa, wa intifakhahum, na namna mapambo yao walivyoyaboresha na kuyapamba na kuyaona yanameremeta sana. Arada an yuhinahum, sasa yeye akataka kuwadhalilisha, kuwadogesha, kuona kwamba nyinyi ndio nini hivi, ndio muona vitu ndio vyenye thamani sana, sisi thamani kubwa sio haya vitu. Hadhihi uhdhamu dunia, hii ni takataka za duniani tu. Wayadhhara istighfafahu, akadhihirisha kwamba hivi vitu havina thamani yote, sivyo mnavyoona nyinyi. Bimadhahirihim alkadhiba, yeye akataka kudogesha yale mandhari yao ya uongo ambayo ameonyesha. Sasa akafanyaje Rabi ibn Amiri? Fadakhala bifarsihi rakiban, akaingia na farasi wake hali ya kuwa amempanda, anaingia mle ndani hali ya kuwa amempanda farasi wake. Ukimtazama na mavazi yake aliyokuwa nayo ni duni sana, lakini anaingia mle ndani hali ya kuwa amempanda farasi wake. Hatta dassa bi ala tarfi albisati, mpaka ule mnyama wake akakanyaga ncha ya lile busati ambalo limepambwa kwelikweli la hariri. Thumma nazala, kisha akateremka baada ya kulikanyaga ile zulia. Warabataha, akamfunga ule farasi wake, bibaadhi wasaidihim thamina, na baadhi ya mito yake ilikuwa mle ndani ya thamani, akamfunga ule farasi. Kachukua mto kafunga na ule farasi wake. Jamaa anamwangalia tu. Wa aqbala alaihim, akawaelekea wao, rafia ras, hali ya kuwa ameinua kichwa, si kwamba labda na hofu au ana aibu, la, amefanya hivyo na anawatazama moja kwa moja. Thabitul khutwa, miguu yake haiteri, hatetemeki, makini kabisa, yuko vizuri. Wa alayhi silahuhu wa dir'uhu, na wakati na silaha yake ameikamata, wa dir'uhu, na ana nguo yake ya vita ameivaa anayo, wa khutatuhu wala ra'sihi, na ile kofia kama helmet mfano wake ameivaa kichwani mwake. Faqalu lahu, wale walipomuona amefanya mambo hayo, hana hofu yoyote, kamfunga mnyama wake farasi kwenye mto wa thamani katika eneo lile la nyumba ile, halafu ametoka na kwenda. Silaha yake ni ipi? Mkuki. Hivyo ndo silaha alikuwa anachukua, mkuki. Tena anaingia huko anaudasa, anauchoma choma huko anakwenda, soma kauinua mkuki huo. Faqalu lahu, wakasema dha silahaka, hiyo silaha yako iweke pembeni, weka silaha chini. Ndivyo ilivyo mwenye nguvu. Ukitokea wewe ambao huna nguvu, weka silaha chini. Ukikataa manake unashotiwa tu. Weka silaha yako chini. Faqala bi'izzatin, akasema yule bwana kwa utukufu wote na kwa kujiamini, inni lam atikum wa innama da'utumuni, mimi sikuja tu kwa hiari yangu hapa napokuja, bali nyinyi mmetuita sisi tuje kwetu, niko hapa kwa sababu ya wito. Tuleteeni mtu mmoja mwenye akili, msomi, tumuulize. Haana jitu. Kwa hivyo mimi nimekuja, sikuja ila nimeitwa. Fa in taraktumuni hakadha wa illa rajatu, kama ndio dhamira situje, basi niacheni kama nilivyo, hivi hivi nilivyo, hivi hivi nilivyo. Nimemfunga farasi wangu pale, nakuja hivi nilivyo, niacheni hivi nilivyo. Wa ila, na kama hamtaki nije kwenu, rajatu, narejea kwa wenzangu, lakini siweki silaha chini. Huyu ndo Rabi ibn Amir, na maneno haya anayasema. Uislamu hakuwa Anayesema haya kwa sababu nyuma yake ana ngome madhubuti, ana jeshi madhubuti, ana ulinzi makini. La, wengi wanaosema haya leo, ukimwona mtu anasema maneno ya kupwa na kujaa, anajiamini kwa sababu nyuma yake kuna jeshi, nyuma yake kuna watu ambao wanaambia sema, hakuna atakayethubutu kufanya lolote, tuko karibu yako sisi. Anajiamini kwa hilo. Huyo hafanyi haya kwa sababu hiyo, anafanya hayo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Anajua yuko Allah, sio hawa. Ndio maana ameingia hana chochote cha ulinzi, silaha yake ni mkuki. Wale wana kila kitu, wana silaha madhubuti, wamejipanga, tena wana askari wa aina zote, lakini anasema kwa kujiamini kabisa kwamba jamani, nyie sikuja ila mmetuita, kwa hivyo mkitaka tuacheni kama tulivyo, hamtaki niingie hivi nilivyo, basi narejea. Basi hawa ndo Waislamu walikuwa majasiri, walioiva, wakajua imani yao, hawakuadaika na ulimwengu. Dunia kwao si chochote, dunia ndo tambara bovu, bali akhera ndo maisha yenyewe. Hivi ndivyo walivyokuwa. Sasa kiongozi mkuu Rustum amekaa, taji lake limekaa na meremeta, na wale askari wake ndio wamwambia weka silaha yako chini, na yeye anashuhudia, anaona. Sasa kumbe kiongozi ni mtu ambaye ana akili sana, ana muono wa mbali, kamtazama tangu awali mpaka hapo alipofikia, kamtazama. Walimwambia weka silaha chini. Rustum akasema neno yafuatayo, idhanu lahu, mwacheni hivyo hivyo, mwacheni hivyo hivyo, mpeni ruhusa aendelee kuja. Fa aqbala, yule bwana Rabi ibn Amiri sahaba huyo akaenda, yatawakka ala rumuhihi fawqa namarik, hali ya kuwa ule mkuki ndio mguu wake, anakwenda akiutegemea mkuki, anaweka anasindilia, anakwenda hivyo hivyo. Fakharaka aktharaha, akaitoboa mito mingi sana, yani akatoboa yale mazulia na ile mito sana, manake ndo mkuki anakwenda akiuchomeka anakwenda, katoboa sana mito na maeneo na mazulia katika eneo lile. Faqalu lahu, bas baada ya kufika eneo husika, stop, wakasema kumwambia yeye, ma jaa bikum. Angalia sasa majibu anajibu Rabi ibn Amir, kitu gani kimekufanya nini mjeni huku? Kitu gani? Ma jaa bikum. Sisi tunashangaa sana, mbona hamkuwa hivi? Ma jaa bikum, kipi kimekufanya ninyi mjeni nyinyi katika eneo letu sisi hili? Faqala, akasema Allahu ibta'athana, Allah ametuteua sisi, linukhrija man shaa min ibadati alibadi ila ibadati llahi. Naomba sentensi hizi tatu zikamate sana, Muislamu ondoka nazo leo. Sentensi ya kwanza amesema sisi tumeteuliwa na Allah, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Tumeteuliwa na Allah ili tuje tumtoe nani? Man shaa, atakaye, sio lazima tumtoe atakaye, min ibadati ibadi, kutoka kwenye ibada ya viumbe, ila ibadati lahi, kwenda kwenye ibada kumwabudu Allah mmoja peke yake. Tumtoe anayetaka kwenye ibada ya kuabudia viumbe, utumishi wa kutumika viumbe, ende kwenye utumishi uliotukuka wa kumwabudia Allah peke yake. Sentensi ya kwanza ni hiyo ambayo anayezungumza. Sentensi ya pili, wa min dhiqi dunya ila saatiha, na tumtoe katika ile dhiki ya dunia kwenda kwenye fanaka yake ya dunia. Mtu yote ambaye anaishi katika dunia hii akitumikia viumbe yupo katika dhiki kubwa. Tunamtoa kwenye dhiki hiyo kwenda kwenye fanaka ya dunia. Dunia fanaka yake, ili watu wastarehe, wapate amani ya kweli, wajisikie raha duniani, Basi waishi aliyekuwa anamtumikia Allah muumba wa mbingu na ardhi, ambaye wanaishi wao. Ama wakimwabudia kiumbe ambaye si muumba wa mbingu na ardhi, si ardhi si muumba, hawana maisha, hajui dunia inavyokwenda, si muumbaji, atadhikisha watu, ataonia watu. Basi kwa hiyo tumtoe katika dhiki ya dunia kwenda kwenye fanaka ya dunia. Wa min jawri al-adyani ila adli al-islami, tumtoe kwenye mifumo kandamizi ya hapa ulimwenguni iliyokuwepo ambayo Adamu ameweka, wende kwenye dini, kwenye mfumo wa uadilifu wa Uislamu. Tumtoe katika mifumo kandamizi hapa duniani iliyowekwa na wanadamu kuwatawala wanadamu, kwenda kwenye mfumo wa uadilifu wa Uislamu. Hivi ndivyo ambavyo sisi Allah ametuteua kuja kuyafanya haya katika huu ulimwengu. Kitabu chako angalia ukurasa wa 71. Ukurasa wa 71 anasema, tukirudi kwenye kitabu chetu moja kwa moja, nenda ukurasa wa 71. Ma jaa bikum faqala Allahu ibta'athana linukhrija man sha'a min ibadati al-ibadi la ibadati llahi. Sisi Allah ametuteua na kututuma ili tuweze kumtoa anayetaka kutoka kwenye ibada ya viumbe kwenda kwenye ibada ya Allah mmoja peke yake, yani kwenye utumishi wa kuwatumikia viumbe kwenda kwenye utumishi wa kumtumikia Allah peke yake. Wa min dhiqi dunya ila sa'atiha, na tumtoe katika dhiki ya dunia kwenda kwenye fanaka yake ya dunia. Wa min jawri al-adyani ila adli al-islami, tumtoe katika mifumo kandamizi, adiani mifumo jeuri kandamizi ya dhulma, mifumo ya dhulma kandamizi, ila adli islami, kwenda kwenye mfumo wa uadilifu wa Uislamu. Fa arsalana bidinihi, na akatutuma Allah kwa dini yake tukufu, ila khalqihi, kwenda kwa viumbe wake ambaye kawaumba mwenyewe Allah, linaduuahum ilaihi, sisi tuwalinganie kwenye kwenda kwenye dini hiyo. Faman qabila dhalika, yeyote atakayekubali hilo, qabilna minhu, sisi tutamkubali, yani tutamkubalia na sisi, akikubali sisi tuko sambamba na yeye. Warajana anu, na hatutopigana naye. Waman aba, ama atakayekataa, qatalnahu abadan, tutaendelea kupambana naye hata nufdhiya ila mau'udillahi, mpaka tufike kwenye ahadi ya Allah. Atakayekataa tutaendelea kupambana naye mpaka tufike kwenye ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Elewa ya kwamba aliposema maneno yake haya, faman qabila dhalika qabilna minhu warajana anhu waman aba, atakayekataa, lakini si kukataa tu, akaendelea kupiga vita, kutunyanyasa na kutuonea, basi huyo mtu nasi tutaendelea kupambana naye katika hali yoyote ile, hatutoweza kuachana naye mpaka tufike katika ile mauudi la, kwenye ahadi ya Allah. Qalu, wakauliza, hawakujua mauudi la ndio ipi, ni msamiati ambao unajua Uislamu tu, wale hawajui nini maana mauudi la. Wama mauudi la? Qala, akajibu Rabi ibn Amiri, aljannatu liman mata ala qitali man aba, ni pepo kwa yule ambaye atakayekufa kwa sababu ya kupambana na yule aliyekataa, na akawa ni muoneaji mkubwa na mnyanyasaji wa wale ambao wametii. Wadhafaru liman baqiya, na ushindi kwa yule aliyebakia. Hiyo ndo maudi la, pepo au ushindi kwa aliyebakia. Faqala Rustum, Rustum akasema maneno yafuatayo: qad sami'tu maqalatakum, nimesikia maneno yenu kwa unyenyekevu mkubwa. Tazameni Waislamu, ni mtu ambaye ni tajiri, wana uwezo mkubwa, dunia imepambika kwao kiasi ambacho ile eneo ambalo ameingia huyu bwana Rabi ibn Amiri, kama ni mtu mimi na wewe tu, basi hujasogea unaanza kutera, hujasogea. Lakini yule aliyemjua Mungu akashiba imani, ana yakini. Rabii alikuwa na yakini, si mimi na wewe. Hakushughulishwa na ile mapambo hata mara moja, bali amewadhihirisha kwamba hicho si chochote, ni udhaifu na ni hutamu dunia, takataka za dunia tu basi. Nyinyi mmehadaika na dunia, mmemwacha Mola aliumba dunia. Hasara mliokuwa ni kubwa sana nyinyi. Sisi leo Waislamu na sisi tumehadaika na dunia, tuko kama hao, hatu kama maswahaba maskini ya Mungu, tupo tofauti kabisa. Dunia ndo yetu, dunia ndo sisi.
Kwa hiyo alipouliza hivyo wakapata majibu hayo. Faqala Rustum, Rustum akasema tena, qad sami'tu maqalatakum, nishasikia maelezo yenu. Fahal lakum an tuakhiru hadha al-amra, jamani, je, mko tayari kuakhirisha swala hili? Tusipambane sasa hivi, tuliache kwanza. Wewe una watu 80,000 na zaidi, una tembo 33, tena wanajeshi waliokomaa, makomando nao, na una silaha madhubuti. Halafu hawa ni watu 6,000, 4,000, 6,000, hawana chochote, silaha zao ni mikuki. Leo unaambia tuakhirishe, tusipambane. Mahadha ajibun. Yale mazingira ya Rabii ibn Amir yaliyo yamemfanya Rustum na wenzake wawe na tafsiri kubwa na pana kwamba kuna watu aina gani, ikiwa huyu ndio yuko hivi, sasa hiyo waliobakia wakoje? Subhanallah, mtu mmoja amemeza watu wasiopungua 80,000, wote kawameza, hawana thamani kwa mtu mmoja huyu. Hofu ikawaandama kiasi ambacho kiongozi mkuu anasema, mnaonaje kama tukiakhirisha jambo hili la mapambano, tukaacha kidogo, ili nyinyi mkatafakari zaidi na sisi tuweze kutafakari zaidi, mnaonaje? Qala, akasema naam, sawa, mkusikia. Kam ahabu ilaikum, haya tuliakhirishe kwa siku ngapi? Siku zipi ambazo zipenda wewe? Yauman au yaumaini, tutoe siku moja au siku mbili. Qala, akasema Rustum, la, hakuna siku moja wala siku mbili, bal hatta nukatib ahla ra'yina wa ru'asaa qaumina, mpaka tukubaliane vema kimkataba na ahlu ra'yina, watu wetu ambao ni washauri wakubwa, ahlu ra'yina, wale ambao sisi ndo kamati kuu hiyo, tukaa naye tufanye maamuzi ya mwisho na wao, na pia wale viongozi katika jamii yetu nao tukae nao, tunafanyaje? Kwa hiyo haitachukua siku mbili wala tatu, inaweza kazidi zaidi ya siku hizo, siku moja mbili haitoshi. Faqala Rabii ibn Amir, Rabii ibn Amir akajibu akasema, ma sanna lana Rasulullah sallama an nuakhira al-a'da inda liqai akthara min thalath, hakutusunisha, hakutuongoza hivyo Mtume salama, hakutuelekeza hivyo mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshuke juu yake, kuwaakhirisha maadui kwenye medani ya mapambano zaidi ya siku tatu haiko. Ikifika labda tatu, lakini haizidi. Fandhur fi amrika wa amrihim, tazama katika amri yako na amri yao. Wakhtar wahidatan min thalathi baada al-ajal, sasa chagua moja katika hizo tatu za huo muda. Baada ya muda basi chagua, lakini sio siku tatu, kama moja, mbili au tatu basi, usituambie zaidi hapo, chagua moja katika hiyo, tupe jawabu. Faqala, akasema, usayiduhum anta, asayiduhum anta, hivyo wewe ndio kiongozi wao mkubwa huko? Qala, akasema Rabi ibn Amir, la, si mimi sio kiongozi wao, lakini hivi ndivyo ilivyo. Walakinna almuslimina, lakini Waislamu, kaljasadil wahid, ni kama kiwiliwili kimoja, yujiru adnahum ala a'lahum. Subhanallah, Waislamu ni kama kiwiliwili kimoja, mtu wa chini basi anamhami mtu wa juu, na mtu wa juu anamhami mtu wa chini, wote wapo kitu kimoja. Waislamu, haya ndio mazingira ambayo yametokea na Rustum kiongozi mkuu, na idadi ya watu ndio hiyo, na wao ni watu wa muda mrefu waliojipanga. Tena wakati mtume anazaliwa, ndoto iliyootwa wakati ule, katika ndoto kubwa tatu, ndoto moja iliotwa. Nani aliyeota? Mfalme huyu Rustum kaona farasi wa Kiarabu wamevuka mto Dajla, Wameingia katika ardhi yetu hii. Nini tafsiri ya ndoto hii? Alihangaika sana mheshimiwa kupata jawabu, lakini siku alipopata mtaalamu mzuri akamwambia, kinachoonekana ni mvamio utakaovamiwa wewe. Wakati huo mtume ndo kwanza hajazaliwa, ndio anazaliwa, akaona ndoto hizo kwamba kinachoonekana wewe utavamiwa na nani? Na watu ambao sio wa kabila lako, na mtakuja vamiwa na utatawaliwa na nguvu itakushukia, mtakuwa mna nguvu tena. Kuanzia siku hiyo akaongeza ulinzi makini kweli kweli, jeshi na vifaa, ili asije kaondoka madarakani. Kaandaa kweli kweli, kajitayarisha, lakini ilikuwa muda wa kuondoka ni baada ya mtume kufariki, tena baada ya Abubakar kutawala na kuondoka. Omar wakati wake yeye ndiye alikuja kutimiza ndoto hii na kuangusha ngome hii mara moja, tena kwa kishindo kikubwa sana. Unadhani baada ya maneno haya Rabiu kuyajibu, Rustum alisema nini? Nini kilijiri? Tuishie hapa insha Allah taala, tutakuja kuendelea darasa hii katika muda unaofuata, tuone mambo yalimalizika vipi. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.